Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ni mwema kila wakati. Natumaini unaburudika ndani ya Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kusoma neno la Mungu. Wacha tualike Roho Mtakatifu akachukua ushukani akatuongoze. Bwana Yesu, wewe ni Mungu unastahili, unaweza, utukuzwe Bwana, uabudiwe, kwa maana hakuna Mungu kama Masia. Bwana Yesu, ninakualika mahali hapa, chukua ushukani Yesu, katuongoze, ukatufungue, ukatutetee, ukatushindanie vita ambavyo vinainuka katika maisha yetu. Tunaposoma neno lako, zungumza nasi kupitia kwa neno lako. Pingamizi ondoa, vizuizi ondoa, kazi zote za mapepo zikapate kushindwa. Roho Mtakatifu akachukue nafasi mahali hapa, kazungumze nasi. Asante Yesu, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina. Neno letu la leo ni kuhusu kumbukumbu ama makumbusho. Wakristo waumini ama Wakristo hawapaswi kufanya makumbusho, kumbukumbu ya watu waliokufa. Tusome neno la Mungu, tusikize inatuambia nini. Mwanzo sura ya 2 mstari ni wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa neno la Mungu inatuambia kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Yaani Mungu alituumba kutumia udongo, akatufinyanga, kisha akapuliza pumzi yake ndani yetu. Maanake sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu, maana roho ya Mungu iko ndani yetu. Bwana Yesu atukuzwe tena. Tutasoma Mhubiri. Tufungue kitabu cha Mhubiri. Fungua Bible yako, Biblia, ufungue Mhubiri, tusikize inasemaje. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo. Mhubiri, fungua Mhubiri sura ya 9 mstari ni wa 5 hadi wa 6 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hapa ni neno la Mungu inatuonya, inatuambia kwamba wafu hawajui lolote. Mtu akiwa hai, sisi watu tulio hai tunajua kwamba tutafariki ama tutakufa, na tunajua kwamba Yesu anarudi. Lakini mtu akishakufa husahau mambo yote, hajui lolote. Hasa Mungu anatuonya kwa Wakristo, kwa wateule, kwa waumini ambao wanampenda Yesu, waache kufanya makumbukumbu ama makumbusho ya watu waliokufa, maana hakuna ushirika kati ya mtu aliyokufa, yani wafu, na mtu aliyo hai. Utapata kanisa wanafanya makumbusho, hiyo ni hatari. Kanisa inapofanya kumbukumbu la mtu aliyekufa, hiyo ni njia moja ya kuabudu wafu.
Ni njia ya kuabudu wafu, maana yule mtu hasili hayupo. Na kanisa inapofanya ibada ya wafu waliokufa, inaleta madhabahu mabaya ndani ya kanisa, inatawala watu na roho za mauti zinainuka kwa kanisa na inatawala hata waumini. Unakuta baada tu ya kufanya makumbusho ama kumbukumbu kwa huyo mtu, awe ni mchungaji, awe ni askofu, baada hiyo hata muda hujaisha unapata mtu wa muhimu sana wa kanisa, yeye pia anafariki. Hasa unakuta kanisa nzima, kanisa lote linamalizwa na vifo zisizo za Mungu. Maana watu wanapojumuika pamoja wanafanya sherehe ya mtu aliyokufa, eti ni kumbukumbu. Zile roho zilizokufa huwa zinaamka na zinatawala watu na zinaingia watu. Na pia Mungu anaonya makanisa ambao wamefungua vyama vya vifo. Yaani wanafanya chama, mtu akifa wanatoa hiyo pesa, yaani ni chama cha vifo. Hizo vyama kanisa inafaa mutoe ndani ya kanisa. Mnapoendelea kufanya chama ya matanga, vyama vya matanga ndani ya kanisa, munaleta mauti ndani ya kanisa na watu wataangamia kwa vifo ambavyo si za Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa, muwe macho, msifanye makumbukumbu. Na jambo lingine pia Mungu anaonya makanisa ni kuzika askofu ndani ya kanisa. Unapozika askofu ndani ya kanisa, roho za mauti huwa zinakapo ndani ya kanisa, inatawala kanisa. Alafu pia madhabahu ambazo si za Mungu zinakaa kwa hiyo kanisa na inatawala kanisa. Ikiwa huyo mtu hakuwa anaabudu Mungu wa kweli, unapata hizo roho zinaanza kusumbua kanisa na inapata mnaabudu miungu badala kuabudu Mungu wa kweli. Hasa ni hatari sana watu kuzikwa ndani ya kanisa, alafu watu wanakuja wanaabudia hapo. Ni hatari. Hii ni hatari. Mnapofanya hivyo, munaleta roho chafu kutawala ndani ya kanisa na madhabahu mabaya ya kishetani inajengwa ndani ya kanisa. Na Mungu atusaidie na Mungu awe pamoja na sisi. Tutasoma kitabu kingine inasema Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari ni wa 21, inatuambia kwamba Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 21 hadi 22 inasema, mwingine katika mwanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Hili neno linatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Mungu wetu hufanya miujiza yake na hujitukuza kwa watu walio hai. Mungu wetu si wa watu waliokufa. Sasa hapa inatufundisha kwamba tukitaka kumfuata Yesu Kristo kwa moyo wetu, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, tuache mambo ya mila na desturi. Kwa mfano, katika familia yenu unaambiwa kila mwaka lazima mufanye kumbukumbu ama makumbusho, na katika neno la Mungu inatukataza. Unapofanya makumbusho unaenda kinyume na Mungu, unafanya machukizo machoni pa Mungu. Kitu cha kwanza, mnapofanya makumbusho mnaabudu hiyo wafu, maana roho za mauti, roho za watu waliokufa watakuja na kujumuika na nyinyi na kuwatoa ndani ya mstari wa Mungu.
Sasa tufanye kazi ya Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe tena. Mungu ni mwema kila wakati. Tunasoma Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27 inasema, mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani Yesu anasema tunapomfuata lazima mtu mwenyewe binafsi ajikane, ajitwike msalaba amfuate. Sasa huwezi sema umeokoka na huku unafuata mambo ya mila. Mila kama mtu umeokoka haistahili ufuate, maana wewe umetoka ndani ya mila. Wewe unatawala, mwenye anakutawala ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe tena. Mungu ni mwema kila wakati. Tutasoma tena kitabu kingine hapa. Tutasoma neno la Mungu. Mungu yu mwema, mwema. Mungu yu mwema, mwema. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza mstari wa 15, Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari ni wa 20 inasema, lakini sasa Kristo. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Neno la Mungu inatuambia kwamba Yesu alishinda mauti, akashinda kifo na amefufuka katika wafu. Sasa ni kwa nini wewe Mkristo umesema unaokoka, unampenda Yesu, kwa nini ufuate sherehe za watu waliokufa? Haistahili, ni machukizo mbele za Mungu. Ni hatari kufanya makumbusho hata kama ni ya baba yako, mama yako ama ndugu yako, ni hatari. Yaweza kuwa usihudhurie huo mkutano, lakini pengine ukasaidia kwa njia ya pesa ama nauli ama ukasaidia gari ama kitu chochote ulichosaidia hiyo kuwezesha hiyo sherehe ya kumbukumbu ya mtu aliyekufa ifaulu, itakuwa tayari umeshirikishwa. Na wale ambao hawakuwemo wakila hicho chakula kutoka hiyo makumbusho, hicho chakula kinawadhuru. Na unapata wote ambao wamehudhuria, utapata mambo mengi nafanyika katika maisha yao. Unakuta kazi inaisha ama nuksi na visirani zinawafuata kwa sababu mumealika roho ya mauti katika maisha yenu. Sasa zile roho zilizokufa zinafurahi, zinawaandama ili watu wafe wafe wafe, ndio watu walio hai wapate kusherekea na hizo roho zilizokufa zipate kufurahia. Tujiadhari sana. Tunasoma Wakorintho wa pili 15, Wakorintho wa pili mstari ni wa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ni wa 17 inasema, lakini inasema mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuseme mtu hii neno la Mungu ina ufunuo mwingi.
Lakini vile Mungu atanisaidia nitasema ufunuo yenye Mungu amenipa. Mtu akishafariki, akishazikwa, tayari tunasahau. Hakuna tena kuja kufanya makumbusho kuhusu huyo mtu, haiwezekani. Yake yamepita, yameshaisha. Sasa wewe ambao umeokoka, huyo mtu akikujia kwambie nifanyie makumbusho, inafaa ukatae, ujue huyo mtu siye, huyo ni pepo amevaa mwili wake, aje ili mnapofanya hayo madhabahu za mauti zijengwe ndani ya nyumba yako, zijengwe hata kwa kanisa. Sasa Mungu atusaidie na Mungu awe pamoja nasi. Unapokuwa ndani ya Kristo tumefanywa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati, na Mungu ndiyo hutusaidia, na Mungu ni nguvu yetu, na Mungu ni ngao yetu, na Mungu ni kimbilio letu. Sasa jihadhari mpendwa, dada yangu, kaka yangu, kuhudhuria sherehe ya wafu ama kumbukumbu ni hatari sana. Unapohudhuria unahatarisha maisha yako, na pia unahatarisha pia maisha yako ya kiroho, inakufa, unadidimia kiroho. Maana hizo sherehe huwa zinaua mtu kiroho na hata inaua mtu kimwili. Sasa tujihadhari. Makanisa ambao wanafanya makumbusho, muache hizo vitu, maana munaangamiza kanisa na pia mnatoa kanisa ndani ya mstari wa Mungu, mnazidi kutenda dhambi na hiyo ni hatari. Yesu anarudi. Wewe muumini, wewe Mkristo ambao umeokoka, ninakusihi kwa jina la Yesu, nunua Biblia kama hauna. Hakikisha mke wako, mume wako, watoto wako na Biblia. Soma neno la Mungu kila wakati, na atatusaidia na atatupigania na atakuwa jemedari wetu. Kuna uwezekano baba yako ama mama yako amekutokea katika ndoto unapolala akisema mnifanyie sherehe. Kemea, chukua maombi ukemee, umwambie hakuna ushirikiano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Unatenga na unakataa, maana hayo ni mapepo wanakushirikisha kwenye madhabahu za kishetani. Na makanisa yenye wanazika mapasta, mabishop, evangelist ndani ya kanisa, munajenga madhabahu ya kishetani kwa kanisa. Hasa hiyo kanisa inakosa kuenda katika uwepo wa Mungu kwa sababu ya madhabahu. Tafadhali muache hiyo tabia na muache kufanya vyama vya watu waliokufa. Ni hatari. Ni hatari. Hiyo munapofungua chama cha watu waliokufa, eti mtu akikufa mnatoa pesa, basi mtakufa nyote, hata kanisa mtakufa, ambapo hiyo itakuwa si kifo cha Mungu, itakuwa ni vifo ya kishetani. Mungu atusaidie na awe pamoja na sisi. Mungu akulinde, akuhifadhi. Bwana Yesu, wewe ni Mungu na stahili unaweza. Tusaidie Bwana, tukatende yaliyo mapenzi yako. Ya shetani avunjike, yako Bwana Yesu akatimie. Baba, fungua macho yetu, takasa kanisa lako Baba, fungua makanisa yako, fungua waumini wako, fungua wateule wako. Baba, ninakushukuru kwa maana umetenda Bwana Yesu. Neno hili likaingie ndani ya wateule wako, likawafungue, likawatakase, likawatawale. Damu ya Yesu Kristo ikatufinike. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Asante Yesu.